Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya unahisi nakosea. Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee. Maana imekuwa nongwa kisarika, unanambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo, maana bendera mama we. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nipo katika Golden Premiere ya mtu mzima Gabo na hapa nimekutana na Benson. Benson, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Wewe ni Bongo Flava lakini tunakuona sasa katika Bongo Movie umekuja kusupport. Kikubwa kipi kilichokusukuma au una ukaribu gani na Gabo?
Kwanza mimi napenda movie, alafu pia na thamini vya kwetu vya nyumbani. So hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo imenisababisha mimi nikawepo hapa sasa hivi. Yeah.
Sawa. Kama umfahamu Benson ameimba wimbo wa Hauzimi, au sio? Sasa hivi kuna track gani ambayo umekuja nayo mpya?
Leo nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Happy Day. So watu wakiingia kwenye Instagram yangu kwenye bio pale kwenye official Benson_tz, ukiingia kwenye bio yangu pale unakuta linki na YouTube channel yangu natumia Benson Tanzania. Ukiingia kwenye Benson Tanzania ukiandika Happy Day Benson unaweza kupata wimbo wetu mzuri.
Sawa, Benson, kwa historia yako umetoka mbali kidogo, sehemu ambapo mtu unawezekana ukamwangalia na ukasema alipotoka ni mbali. Unaweza kutupa historia yako kidogo watu wakaifahamu Benson, historia tangia kule ulipotoka mpaka ukaona na mheshimiwa mpaka sasa hivi unafika.
Mimi mwanzo kwanza nilikuwa naishi Arusha. Baada ya kumaliza shule ndo nimejiingiza kwenye muziki rasmi. So nimehangaika, nimefanya kazi tofauti tofauti ili kutafuta pesa ya kuingia studio. Nimeimba kwenye maharusi, nimecheza kama makirikiri, nimechimba mawe Tanga. Baadaye nikaja kuwa mhudumu Escape One. Ya baadaye ikatokea usiku wa kuvunja kamati ya Fiesta Escape One. Nikapata nafasi ya kuperform pale, ndo kipaji changu kikaonekana pale. Kulikuwa kuna wadau wengi sana wa muziki, wa Bongo Flava, Bongo Movie na watu wengine maarufu na watu wengi ambao wanajihusisha na music. So kapata nafasi pale, watu wengi wakahitaji kunisupport kama Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, Bosi Ruge, kina Wema, Simple the Boy. So watu wengi walijitokeza kunisupport. So Bosi Ruge akanichukua nikaingia THT. Baada ya THT ndo nikaja nikatoa wimbo wangu wa kwanza Hauzimi.
Hauzimi na ukatusua sana. Vipi sasa Fiesta, vipi show?
Kiukweli kwanza nishukuru Mungu kwa sababu ni msanii wa kwanza ambaye nilikuwa na nyimbo mbili tu, lakini niliweza kuzunguka mikoa zaidi ya 9. So ni kitu kikubwa sana na nimepata experience kubwa sana vile unavokaa na wasanii wakubwa, mnabadilishana mawazo, anakupanga bana, mdogo wangu fanya hichi, hichi usikifanye. So ni kitu kizuri sana kiukweli na nimeenjoy sana.
Tuangalie kamera. Okay, sasa Benson, Fiesta iligailishwa kufanyika da, ulijisikiaje kwanza? Ilikukata vipi ukiwa kama msanii?
Kiukweli nilijisikia vibaya kwa sababu pia nilikuwa nimejiandaa vizuri sana kwa sababu nilikuwa naamini Fiesta Day inaweza kanifungulia milango yangu mingine zaidi ya vile kule ambapo nilikuwa nimepita mikoani. Yeah.
Sawa. Na kuhusiana na Bosi Ruge, kipi ambacho unaweza kukiongea kwa sababu sasa hivi katika mitandao ya jamii kinachozungumzwa sana sana ni kuhusiana na afya yake kwamba haiko vizuri. Ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao unajivunia kuwa naye, ni ujumbe gani ambao unaweza ukampa kwake na amekutoa wapi Bosi Ruge?
Kiukweli amenitoa chini. Amenitoa chini, amenitoa baa hadi kunipeleka kwenye stage. So ni kitu kikubwa sana ambacho amenifanyia. Amenitendea mengi tuseme mema, zaidi ya kuwa bosi wangu, tuseme kama ni baba yangu. Amenielekeza vitu vingi vizuri na vibaya kwamba acha hichi, fanya hichi na hichi. So nimtakie kupona kwema, maana sasa hivi kiukweli anaendelea vizuri. So apone, arudi katika hali yake ya kawaida, aendelee kufanya vile ambavyo alikuwa anafanya kwa watu, kwa sababu watu wengi pia bado wanamuhitaji. Yeah.
Sasa hivi kuna show nyingi tumeona, sasa hivi kuna Wasafi Festival, sawa. Na ukiwa kama msanii hope utakuwa unatamani pia kuingia katika ile show ya Wasafi Festival, sawa. Ni kitu gani ambacho unakiona katika Wasafi Festival na wewe ungetamani kwenda siku moja kuperform katika Wasafi Festival?
Wasafi Festival ni show ya vijana. So mi kiukweli niwapongeze kwa hatua ambao wamefikia mpaka msanii kuandaa show yake mwenyewe. So ni kitu kikubwa. So niwapongeze tuseme, niwapongeze kwa ambacho wanakifanya, ni kitu kizuri. So na wasanii wengine wainuke, waamke, waendelee kufanya vitu vizuri kama ambavyo wanafanya watu wengine.
Yeah.
Sawa, speaking of hiyo show, unamwambia nini Diamond sasa hivi anakuona kwamba bwana Benson nipo hapa nina kipaji, alafu
Kwanza ni washukuru pia Wasafi kwa sababu wanacheza nyimbo zangu, Wasafi FM, Wasafi TV. Sikuwahi kwenda huko wala kupeleka wimbo, lakini kiukweli wanafanya vizuri. So niwashukuru pia kwa support yao ambao wananipa.
kwa siku tukiitwa bwana tukaperform Wasafi Festival fresh.
Fresh.
Wapi unahisi utatamani sana kwenda kuperform?
Popote pale ambapo unahisi itakuwa sawa.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.